Mateso. Haleluya! Usimwache Bwana, zidi kuomba. Kadiri mateso yanavyokuwa ndivyo zidi kumwinua Yesu. Kadiri unavyoumwa ndivyo zidi kumwinua Yesu. Haleluya! Kadiri unavyodharauliwa ndivyo wewe uzidi kumwinua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nasema, sikia nikwambie, kuna watu wanadharau watumishi wa Mungu, huyu hana kitu. Sikia nikwambie, inaweza kuwa hivi hapa sina gari, nikakuombea ukapata gari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usitanie na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Huyo hata kama ana kitu, anaonekana ana kitu, lakini ndani mwake kuna kitu. Kuna kitu ndani mwake. Anaweza kaachilia maisha yako yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwamini na kumheshimu sana. Bwana asifiwe leo. Bwana asifiwe leo. Bwana asifiwe kesho. Bwana asifiwe hata milele. Haleluya. Yes. Leo gereza ambalo wamekufunga leo litatikisika. Pingu waliokufunga leo itakatika. Mikatale waliokufunga leo lazima ikatike. Nasema hivi leo kwa imani, kwa imani. Kila mkatale walikufunga kwenye miguu ili usitoke. Au nani, Paulo na Sila waliwafunga mikatale ili wasitembee. Nguvu ya mtumishi wa Mungu ni kutoka. Nguvu ya mtu wa Mungu ni kufanyaje? Ni kutoka. Shetani anajua vizuri, ndio maana aliwekea mikatale. Kila kitu kina maana yake. Wameweka kwenye gereza na mikatale juu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba leo, lazima mikatale ivunjwe. Lazima mikatale ivunjwe. Lazima mikatale kwenye maisha yako ivunjwe. Haleluya. Na ili mikatale ivunjwe, lazima uinue kiwango cha maombi toka viwango vya chini nenda viwango vya juu. Badilisha system ya kuomba. Badilisha system ya kuomba. Haleluya. Acha kuomba kwa kuwa usingizi ama kuomba kwa kusinzia. Simama, piga vita vizuri. Haleluya. Vipiga vita vilivyo vizuri. Haleluya. Sema amina, amina. Vipiga vita vilivyo vizuri. Lazima ubadilishe system ya kuomba. Usiwe na system moja tu. Usiwe na mfumo mmoja tu wa kuomba. Uwe na mifumo tofauti tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati inafikia unaombaga unasimama. Kama hujajibiwa vizuri, piga magoti. Jaribu kuomba kwa magoti. Baba, katika jina. Heba. Bwana asifiwe sana. Kama ukilala chini, hai, hebu garagara. Haleluya. Isaya mande. Garagara mbele za Mungu. Sikia nikwambie, tusizidiwe na waganga ambao ni washirikina. Wanapoinua miungu yao, wanapoita mizimu yao, anaanza kucheza cheza hivi. Anacheza na mtukuza Mungu wake ili mizimu imkubali.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa Yesu tunatakiwa kucheza zaidi. Tunatakiwa kuimba zaidi. Tunatakiwa kuomba zaidi. Tunatakiwa kuingia viwango zaidi. Haleluya. Sikia, unapoomba anza kuomba Bwana, nipe mbao za tai, nipe mbao za tai, nipae, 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 nipae mpaka juu. Mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita, mbingu ya saba. Haleluya. Lazima ufikie hatua upande viwango. Hata kama gereza la umaskini limekamata, ukipanda viwango gereza linatikisika, linakuacha. Hata kama ni magonjwa, ukipanda viwango magonjwa na kuacha. Kwa nini watumishi wa hawaumwi? Kwa nini watumishi wa hawaumwi? Ni kwa sababu ya kupanda viwango. Sio kwamba sisi hatunaga vifungo, vifungo vipo. Unaweza kushangaa unapata maumivu ya tumbo.
Yes.
Lakini kadiri unapoomba tu unapanda viwango, baba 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 baba, panda kiroho, maumivu naondoka. Haleluya. Leo ukipanda kiroho ya maombi, kuna vifungo vitakuacha ghafla. Kuna vifungo vitakuacha ghafla. Kuna mizimu itakuacha ghafla. Sikia nikwambie, unapoomba Biblia inasema kwamba atafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Sema mwali wa moto. Kadiri unapopandisha maombi Ndani mwako mwili wako unageuka kuwa moto. Unapogeuka moto, unapandisha viwango, pasenti 1, pasenti 2, pasenti 50, pasenti 100, pasenti 200, pasenti 300, pasenti 400, 600, mia.